Ebana, kama ulitembelea pale katika peji ya Zuchu ya Snapchat, pale katika mtandao wa Snapchat, Zuchu aliweza kuposti video short clip akiwa akicheza, yani akicheza akifanya challenge ile wimbo wa kwake D Voice wa Baridi. By the way, ni wimbo ambao pia hata Zuchu mwenyewe pia yupo, yani D Voice ameweza kumshirikisha Bibi Zuhura, ukipenda muite Zuchu. Sasa katika video ile kuna kitu ambacho kimeonekana kuleta gumzo haswa kwa mashabiki. Hii ni baada tu ya Zuchu kuonesha vile viuno vyake bwana. Sasa tunafahamu ya kwamba Zuchu ni miongoni mwa wasichana wazuri kabisa kutokea pale Zanzibar, na kama tunavyofahamu kwamba sifa mojawapo ya watu kutokea pwani, ukanda wa Zanzibari, Bagamoyo, Tanga hata Dar es Salaam ni miongoni mwa wanawake ambao kwenye masuala mazima ya yari mauno basi wako vizuri. Sasa mashabiki pale baada ya Zuchu tu kuweza kuposti video ile bwana, alionekana kumwagika comment nyingi sana pale katika posti ile ambayo ikimuonesha Zuchu akicheza akikata nyonga yake, na mashabiki wengi sana wameonekana kuvutiwa na wengine wakienda kulitaja jina la mpenzi wake ama bosi wake Nasibu Abdul Diamond Platnumz. Wengi wakasema ya kwamba kwa haya mauno, huu ni mtego kabisa wa kumfanya Simba aache kufanya kazi, yani akimaanisha kwamba kwa mauno haya basi Diamond ana haki aache kufanya kazi ya dili na Zuchu na asimuache. Wengine wakaenda mbali wakamtaja mwanadada Nifa of course, na wakasema ya kwamba he bwana, kwa mauno haya hakika Zuchu sasa unakabia kwa juu, hutaki kabisa kuwapa nafasi wenzako. Wengine wakasema ya kwamba wakamuita Maimartha, wakamtagi Maimartha, njoo huku uone anachotufanyia Zuchu. Ehe, na wengine wakaenda mbali kabisa na kusema ya kwamba Zuchu, Zuchu hakika wewe ni mtu na nusu. Sasa kwa komenti ambazo zimezidi kumwagika, ambazo watu wameonekana kwenda kuzimwaga pale chini ya posti hiyo ambayo ikimuonesha Bibi Zuhura Zuchu akifanya challenge akicheza wimbo wa Baridi wa kwake D Voice ambaye ni msanii mwenzake kutoka kwenye record label moja, nazungumzia pale Wasafi. Na Zuchu bwana ameonekana mpaka mdau yeye yuko kimya tu na akutaka kujibu zile comment kwa sababu yeye alikuwa anajua anachokifanya. Na ukiangalia comment za watu ni kwamba Zuchu amefanya vile ili kwamba kuwakabia kwa juu, yani kuwachefua wale wote ambao wanapenda kumfuatilia kwenye maisha yake, yani hapa Maimartha na wengineo ambao safari wameibuka upya kabisa. Na Zuchu hapa alikuwa zake bize tu akifanya challenge ya kusapoti wimbo huu ambao umeshirikishwa kwake D Voice wa Baridi, na sio kwa tafsiri nyingine ambazo pia watu kwenye comment wameenda kuzimwaga ya kwamba lengo la Zuchu kufanya hivi basi kuhakikisha kwamba Diamond muda wote hana muwaza yeye, lakini la hasha, Zuchu alikuwa akifanya challenge kwa kuweza kusapoti wimbo wa Baridi. Kama tunavyofahamu kwamba msanii unapopewa korabo na msanii mwenzako, basi hakikisha basi unasapoti ile kazi ambayo wewe pia umeweza kupewa nafasi ya kuweza kushiriki, na ndicho Zuchu ambacho alichokuwa akikifanya pale na si kuleta maana nyingine yoyote mpaka muda huu. Of course, subscribe katika YouTube channel yetu ya Fim Online ili uweze kupata taarifa zote za kiburudani ambazo zinazoendelea hapa katika channel yetu ya Fim Online.